بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، Ndugu Waislamu, awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru yeye kwa kutuwezesha kukusanyika katika siku hii tukufu kwa lengo la kutekeleza ibada hii ya salatul Jumua. Walillahi alhamd walhamdulillah. Lakini pili, tunamswalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba zake na wale wote waliowafuata watu hawa wema kwa wema na kwa kheri. Kisha baada ya hayo, aljumua hii tuliyokuwa nayo ni jumua ya tarehe 19 min shahri llahi Dhulhijja, ya mwezi huu mtakatifu wa Dhulhijja mwaka 1447 Hijiria. Ndugu zangu Waislamu, nyote mnakumbuka juu ya membari hii tunayo mazungumzo endelevu ambayo hatujayamaliza. Mada yetu barakallahu fikum kwa jumaat mfululizo, ikiwa hii ni Ijumaa ya tano, tunazungumzia asbabu rizq wa jalibatul baraka inda ta'sir al-aish wa ghala'i al-as'ar, sababu mbalimbali zilizowekwa na sheria za kuleta riziki na kuleta baraka kwenye vipato wakati wa kipindi kigumu cha maisha na wakati wa ughali wa bei. Alhamdulillah, tumewafikiwa katika khutab Zilizotangulia kutaja sababu kadhaa, takriban sababu 8 mpaka khutba ya wiki jana tuliyafikiwa kufikisha thamaniyatu asbab min asbabi taysiri rizqi alhalal tayyib. Na insha Allah taala tutaendelea tena katika Ijumaa hii kwa kuzitaja sababu nyingine miongoni mwa asbabu za kusahilisha riziki zetu, na pengine tukafikia kutaja mbili au zaidi ya hapo. Yaqulu ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alayhim, ulama wetu wanatueleza katika vitabu vyao kwamba min asbabi taysir rizqi alhalal at-tayyib, miongoni mwa sababu zinazochangia kurahisisha riziki zetu za halali ni annikahu bughyat al-afaf. Wanasema ni ndoa, ni kuoa kwa ajili ya takwa la kutafuta kujihifadhi na kujichunga na maasi. Annakih alladhi yuridu al-afaf, mtu muoaji ambaye lengo lake ni kujihifadhi na kumuasi Allah, anayahifadhi macho yake na kuangalia haramu, anahifadhi viungo vyake, iwe ni mikono na miguu, kutembea na kwenda kushika haramu, lakini anahifadhi utupu wake na kuingia mahali pa haramu, ima kwa kufanya azina au liwat. Anajichunga asije kuingia katika zina au katika liwat au katika zile ambazo zinaitwa muqaddimatun lizina, mambo ya kuitangulia zina, kama kuwatongoza wanawake wa kando na kukaa nao faragha, kuwapa mikono, kuwatomasa katika miili yao na mfano wa hayo katika mambo ambayo yanaitangulia zinaa. Sasa yuko mtu anaoa ili aepukane na haya, aichunge nafsi yake katika upande wa Allah, asije akateleza kuingia huko. Hadha naki, muoaji huyu mwenye malengo haya, wallahi ni katika watu ambao wameahidiwa kuruzukiwa na kusahilishiwa maisha yao. Wanasema ulama, alladhi yuridu an yatazawaja liyuhassina nafsahu min az-zina, yule ambaye anataka kuoa kwa ajili aidhibiti nafsi yake kutokamana na uchafu wa zina. Qad ja'ala Allahu hadha al-amr, kwa hakika amejalia Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili la mtu kuoa kwa lengo la kujilinda na machafu ya uzinifu na mfano wake. Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia jambo hili min asbabi rizq, ni miongoni mwa sababu za kuleta riziki. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an katika suratu An-Nur ile aya 32 ni mfano wa hili, anasema wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na anawazungumzisha mawalii, wasimamizi wa familia ambao chini ya milki zao pana vijana hawajaoa na pana mabinti ambao hawajaolewa. Allah anawasemesha hawa akisema wa ankihul ayama minkum, na waozesheni wale wasiokuwa na wenza miongoni mwenu, enyi watu huru, watu ambao si watumwa.
Waozesheni wale wasiokuwa na wenza. Al-ayama jam'u ayyim, ni wingi wa neno ayyim, wa huwa man la zawja lah min dhakarin au untha. Ayyim ni yule asiyekuwa na mwenza, ni mamoja amekuwa huyo ni mwanaume au ni mwanamke. Baadhi ya Waswahili wanasema wajane. Waozesheni wasiokuwa na wenza miongoni mwenu enyi watu huru, wasalihina min ibadikum wa imaikum, lakini pia waozesheni wale waliokuwa wema katika watumwa wenu wa kiume na vijakazi. Hata watumwa ambao mnaishi nao mnawamiliki, wakiwatumikia kwa kazi mbalimbali, wakifikia wakati wa kuoa waozesheni. Na ni vijakazi vimefikia wakati wa kuolewa, vitumwa viozesheni. Almuradi ni watu wema. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja jambo la riziki, na wanasema ulama amefuatishia kutaja riziki baada ya kuwataja watu wanyonge. Amewataja watumwa wa kiume na wa kike, al-abid wal-ima, watumwa na vijakazi. Asili wanakuwa ni watu wanyonge, dhuafa, masakin, ni watu huwa ni madhaifu, maskini, hawana wanachomiliki, bali wao wenyewe wanamilikiwa, na pengine tonge lao linapatikana baada ya kusulubika kwa kuzifanya kazi za bwana wake na sayidi wake, hawana kitu. Alipotaja watumwa kwamba pia muwaozeshe, pana hoja itajijenga kiakili. Haya, itakuwaje? Mtumwa hana kitu, wale ni maskini wanamilikiwa. Allah akasema in yakunu fuqara, ikiwa watakuwa ni mafakiri hao hawana kitu, yughnihimullahu min fadli, atawatajirisha Allah watu hao kutokamana na fadla zake. Kisha Allah akasema wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpana wa fadhila zake, ni mjuzi wa kuzijua hali za waja wake. Anawajua kwamba hawana kitu, anajua vizuri sana, lakini fadhila zake ni pana. Subhanahu wa ta'ala anawaruzuku waja wake kwa namna atakayo, kwa kuwapangia mafungu yao. Angalia aya hii, barakallahu fik, iko wazi sana kwamba miongoni mwa sababu za alghina, mtu kupata ukwasi na kupata kujitosheleza, ni kuoa, na kama ni mwanamke kuolewa. Baraka adhima. Si aya hii peke yake, tizama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana na jambo hili. Falaqad akhraja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala Abu Isa fi jami'ihi min hadithi as-sahabi al-jalil Abd al-Rahman ibn Sakhr ad-Dawsi الملقب بأبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Mtume anasema thalathatu, watu wa sampuli tatu, haqqun ala Allahi aunuhum, ni haki juu ya Allah kuwapa msaada watu hao. Yeye Allah peke yake subhanahu wa ta'ala amejiwajibishia kwamba atawasaidia watu hao wa sampuli tatu. Wa kwanza aliyetajwa almujahidu fi sabilillah, ni mtu mpiganaji katika njia ya Allah, anapigana jihadi kuinusuru na kuitetea dini ya Allah. Huyu ana ahadi ya kusaidiwa na Allah. Mtu wa pili walmukatibu, na imekuja walmukatabu, na aliyeandikishwa mkataba au aliyeandikisha mkataba, yote yamethubutu. Walmukatabu alladhi yuridu alada, na yule aliyeandikishwa mkataba ambaye anataka kutekeleza mkataba wake, na hawa ni wale watumwa ambao wameandikiana mikataba na mabwana wao kwamba ukifanya hiki na kile kwa muda kadhaa utakuwa huru, na anapambana kutekeleza mkataba wake ili awe huru. Huyu kaahidiwa kusaidiwa. Na watatu waliotajwa, wa huna mahallu shahid, wannakihu alladhi yuridu alafaf, na mtu mwenye kuoa ambaye anataka kujihifadhi na machafu. Huyu ni katika wale ambao Allah amejiwajibishia kuwasaidia. Hadithi hii iko wazi zaidi vile vile, kana kwamba inaifafanua aya. Huo utajiri utaupataje? In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Utaupataje utajiri kwa kuoa? Biaunillahi, utajiri utaupata kwa msaada wa Allah. Allah tabaraka wa taala yuinuk wa yarzuquk, Allah anakusaidia na anakupa riziki na anaifungua milango iliyofungwa kwa sababu ya nikah. Na ndiyo maana Amirul Mu'minin Al-Khalifatu Thani Abu Hafs Umar, mtawala wa waumini, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Umar al-Faruq Abu Hafs, alizungumza maneno makubwa akiwaambia Waislamu juu ya membar, ajaban liman lam yatlub al-ghina fi an-nikah, ajabu iliyoje kwa yule ambaye hajautafuta utajiri kwenye kuoa. Tunamshangaa. Ajabu iliyoje kwa mtu kama huyo, bado hajautafuta utajiri kwenye kuoa. Thumma qala Umar radhiyallahu ta'ala anhu, wallahu yaqul, na hali ya kuwa Allah anasema, in yakunu fuqara, ikiwa watu watakuwa ni mafakiri, yughnihimullahu min fadlihi, Allah atawatajirisha kwa sababu ya fadla yake. Hadha al-athar rawahu al-Imam Abd al-Razzaq fi al-Musannaf wa dhakarahu al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi. Atharun thabit. Ibadallah, ndugu zangu, kwa hizi nukulati chache na nyingi tumeziacha, jambo la kuoa bitalabi al-iffa, kwa lengo la kutafuta kujihifadhi na maasiya, ni miongoni mwa sababu za kusahilisha riziki zetu. Nitumie fursa hii kuwalingania ndugu zangu wale makapera ambao hawana wake katika wanaume na wanawake, na wanaogopa kuoa kwa sababu tu ya hali za kimaisha, lakini maumbile yao yameshakataa wao kubakia bila wake au bila waume. Tayari nafsi zao zinawavuta katika machafu, na pengine wanazini kila mara, kila wanapotubia wanarudi tena, na pengine wameshaingia aibu, wana watoto wa zinaa mitaani, ar thumma ar, na watoto wakifanana nao, watoto sema yule wa fulani, lakini kachochora pale, pengine washafikia huko. Unang'ang'ana tu kubakia bila mke eti kwa sababu ya maisha. La, hali uliyokuwa nayo ni mbaya. Usikubali kumuasi Allah, mkimbilie Allah, oa kwa sababu ya kujichunga na fahisha. Na kama ni binti, wanakuja waposaji, unawakataa tu kwa sababu ya hali zao, na pengine hujasalimika na kuteleza, na pengine kuna watoto ushawazalia nyumbani, au kuna mimba umeshazitoa za kutosha, lakini wanakuja waposaji, unakataa tu kwa sababu ya hali zao. Wewe binti una hali mbaya, watakiwa ukubali hata kama hawana kitu, kwa kutafuta ifa, na Allah atakuhifadhi. Haya ndiyo yale ambayo yanafidishwa na hizi nusus, ibadallah. Lakini jambo jingine ambalo napenda kulidokeza hapa, ukitaka kujua hili jambo ni la haki, kuoa kunaleta baraka na usahali kwenye riziki zetu. Nyie fanyeni tathmini tu, nyie si mnajua mambo na mnajua maisha, fanyeni tathmini za kweli. Hebu watizameni mabachela namna wanavyotaabika. Mabachela hao nafsi zao wao wenyewe mara nyingi zinawashinda. Mtu yuko peke yake, Hana mke, hana mtoto, lakini ana njaa ya ajabu, pengine sehemu ya kupata chai hana. Mabachela nafsi zao zinawashinda, ni kwa sababu kuna jambo kubwa la kurahisisha riziki zao, wao wanalikwepa, wanaikosa baraka. Lakini wakati unawatizama hawa mabachela wanavyotaabika, waangalie wale watu walio katika ndoa, namna wanavyobarikiwa wao na familia zao. Utashangaa wallahi, mtu ana mke na watoto na pengine kazi yake ni ya kawaida, na kuna wakati anaweza akakaa bila kazi, lakini watoto wakala, mke akala, na yeye akirudi nyumbani anakuta amewekewa nasibu yake. Na pengine ukamchukua huyu bachela huyu kapera huyu jamaa yako, ukamwambia twende nyumbani tukale, utakufa na njaa hapa, twende kwa shemeji yako ukale kule. Na pengine mke naye kijiwe kimoja, yeye hali imekuwa ngumu. Hiyo ndiyo siri ya ndoa. Allah hutia baraka ya kiwango cha juu sana. Bali mimi husema, nimezungumza mara kadhaa, hata maendeleo, watizame watu wenye maendeleo ni wale makapera mabachela au ni wale wenye familia. Tembelea miji mipya inayojengwa, angalia watu wenye kujenga, angalia watu wenye kumiliki vipando na kazi mbalimbali ambao wana maendeleo, utawakuta waliojazana ni wale wenye familia. Allah hutia baraka, ndio wenye vibanda vyao, ndio wenye vipando vyao, ndio wenye kazi zao, wale wenye familia. Angalie mabachela sasa wanavurundikana hata sehemu za kulala. Wao ukisikia geto ujue hilo ni eneo la majitu ambayo hayajaoa, hulala wao watu 20, 10 wakarundikana, kitanda kidogo tu 5 kwa 6, ukakuta kuna vidume 7 vimegeuziana migongo pale, wengine wako chini kwenye godoro, wengine chini ya uvungu, wengine mabarazani huko. Geto letu lile ni midude ambayo haina hata sehemu ya kulala. Kwa nini? Ni mara chache kukuta hawa makapera hawa kanunua kiwanja anajenga, mara chache. Lakini angalia watu wenye familia namna wanavyoruzukiwa, na wengi wetu hapa msikitini tulioko ni mashahidi juu ya hili, namna Allah alivyotupa fadhila na mzigo tuliokuwa nao wa watu. Fahamuni kwamba hili jambo lina baraka. Lakini nataka niwaambie wale ambao wana sita sita kuoa na bado wanarukaruka katika njia za haramu, jambo la kukwepa ndoa linaleta ufakiri. Hawa makapera na mabachela hawa ndio mabingwa wa kuhonga, wanahonga kweli kweli. Alafu hata wanapohonga usidhani kwamba wanatunzwa au na kuonekana ni watu wa maana. Wakati mwingine wale wanawake wanawasema, akamkejeli, akamdhihaki, akamuenjoy, ukaitwa majina ya uongo ya ulaghai. Si makapera wanadanganywa humu, bebi wangu, switi, sasa mbona unitafuti, wakati huna ubebi wowote kwake wala huo uswiti, ni hizo hela zako. Anajua kabisa wewe sio mtu wa kuoa. Na lau akitokea mtu mwenye kutaka maisha akapeleka posa, utamshangaa huyo bibi wako anapokimbia. Wangapi wanakimbia hapo? Ah, yule mwanamke kaolewa bwana. Maneno yote yale alikuwa akiniita, makopakopa wanatumia kwenye meseji, mabusu kabla hujalala, lakini posa ikienda kwao anaolewa. Kwa nini? Wao ulikuwa unachunwa tu, mpumbavu wewe. Wajinga ndio waliwao. Makapera wanapoteza fedha, wengine wanapoteza rasilimali kwa sababu ya wanawake wa haramu. Hakuna baraka kwa makapera. Lakini wallahi, angalieni posho ambazo wanazitoa wanandoa, ile kodi ya meza na majukumu ya familia, kuwasomesha, kuwalisha, kuwatafutia maskani wakalala, kuwavisha. Angalia posho za kwenye ndoa namna zinavyokuwa na baraka. Hata wake zetu wallahi, nyewe ni mashahidi, kupitia zile posho zetu za meza anaweza akamega 2000 2000, elfu elfu, akienda sokoni anaminya bajeti, akanunua shuka, akanunua pazia, akanunua vyombo, ukarudi ukashangaa kuna vitu nyumbani hujanunua wewe. Baraka kwa sababu ya posho ya mezani. Makapera mtapata wapi? Mnapukutika kwa kuchunwa.
Rudini hapa, mmeiacha njia, rudini hapa, oweni lillahi, oweni kwa ajili ya Allah, na Allah atawabarikia. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'du, nitaitaja insha Allah ta'ala sababu nyingine moja baada ya hiyo ambayo tumeitaja kwenye khutba ya kwanza. Min a'zami asbabi taysir rizqi alhalal, wanaeleza ulama wetu miongoni mwa sababu kubwa kabisa za kusahilisha riziki za halali, atafaquhu fi din. Hii wallah ni watu kujitaalamisha katika dini, kusoma dini. Hili jambo hili wallahi thumma wallah ni miongoni mwa sababu za kusahilisha riziki. Wanaeleza ulama, atafaquhu fi din min a'zami asbabi taysiri rizq, watu kujitaalamisha katika dini. Mtu akatenga wakati wake, akaacha mambo yake, akaamua kuwa talibul ilm, anasoma dini, na pengine baada ya kusoma akaamua kukaa kusomesha watu dini. Jambo hili Allah amejalia ni miongoni mwa sababu kubwa za kusahilisha riziki. Kwa nini? Wanasema ulama, li'annahu ay li'anna al-ilma, kwa sababu hiyo elimu yaj'alu al-'abda ala taqwa Allah wa ta'atihi, kwa sababu hiyo ilmu yaj'alu al-'abda, na baadhi katika waandishi wanasema yahmilu al-'abda, kwa sababu hiyo ilmu inamjalia mja, wa yahmilu al-'abda, na inambeba mja ala taqwa Allah, juu ya takwa ya Allah, wa ta'atihi, na juu ya taa. Ilmu inakupa takwa, ilmu inakupeleka katika taa, wa maarifati alhalali wal haram, na ilmu inambeba mtu kwenye kufahamu halali na haramu, fil kasbi wa tijara, katika chumo na katika biashara. Mtu mwenye ilmu hata anapofanya kazi anabagua kwamba hapa huu muamala ni wa halali, nitaufanya huu, lakini huu ni muamala wa haramu shar'an, si ufanye. Ana uwezo wa kubagua machumo kwa sababu ya ilmu, akabarikiwa katika chumo lake. Mtu jahili anachoangalia ni kitu gani ataingiza, na wakati mwingine hata haulizi, jambo limemtatiza, anajua kabisa inawezekana pana haramu hapa, nikimleta shehe hapa mchongo umekufa huu. Anapiga dili kimya kimya, baadaye huko anafuatilia kwa mbali, anaambiwa muamala huu ni wa haramu, ajitia da, sikujua wallahi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Muongo mkubwa, mashekhe wamekuzunguka, jambo unashaka nalo, jambo hulijui, mbona hujauliza? Wacha uongo wako bwana. Ni kwa sababu ya ujinga, hajui athari ya chumo la haramu ambalo wanakula na kuwapelekea watoto wake. Ukipata maarifa huwezi kufanya mambo hayo. Ndio maana tunawaambia Waislamu kila mara katika madarasa, someni mpate angalau elimu za kujitambua, ujue elimu ya kumwabudu Allah kwa ukweli na kwa dalili, upate elimu ya kujua miamala yako, kuijua halali na haramu, kiwango hichi angalau. Maneno haya yanazungumzwa kwa sababu ya kulihofia hili. Sasa wenye kusoma wanaweza kuchambua riziki za halali au za haramu. Wanasema ulama, fabisababi alilmi yaftahu Allahu ala alibad min an-na'imi was-sa'adati al-kathir al-kathir. Kwa sababu ya ilmu Allah subhanahu wa ta'ala anawafungulia waja wake katika neema mbalimbali na katika utukufu na utulivu wa moyo, anawafungulia vitu vingi vingi kabisa. Rawa al-Imam Ad-Darimi Rahimahullahu ta'ala biisnadin sahih, na ni maneno ambayo ameyapokea Imam Darimi kwa isnadi yake ani Zuhri, kutoka kwa Zuhri rahimahullahu ta'ala, Muhammad ibn Shihab min ulamai tabi'in. Yaqulu al-Imam az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, kana man madha min ulamaina yaqulun, walikuwa wale waliotangulia katika maulama wetu, akikusudia ulama usahaba wa kibari tabi'in, wale maulama wa kisahaba na wale tabi'ina wakubwa, walikuwa waliotangulia katika maulama wetu, yaqulun, wanasema al-i'tisamu bis-sunnati najatun, kushikamana na sunna ni kuokoka. Wal ilmu yuqbadu qabdan sari'an, na ilmu inachukuliwa kuchukuliwa kwa haraka sana. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, fana'shu al-ilm thabatu ad-dini wad-dunya, na kuikusanya elimu ndiyo kuthibiti dini na dunia. Ukiikimbilia elimu umepata dini na umepata dunia. Wa fi dhahabi al-ilm, na katika kuondoka ilmu, dhahabu dhalika kulluhu, ni kuondoka hayo yote, dunia itaondoka na dini itaondoka, kwa kuwa bila ya elimu ya dini dunia ni haramu tupu. Huwezi kupata halali hapa duniani kama utayakwepa mafundisho ya dini, na bila elimu ya dini hakuna dini, utabakia ukafiri na upagani. Bila elimu ya dini kinachobaki ni ukafiri na upagani. Haya maneno ni maneno ya haki. Wa fi dhahabi ilmi, na katika kuondoka ilmu kwenye ardhi, dhahabu dhalika kulluhu, ni kuondoka yote hayo ya dini na ya dunia. Bali niwasomee riwaya, falaqad akhraja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah katika sunani yake, wal Hakim rahimahullah ta'ala katika mustadraki wake, wal hadith sahahu al-Allamah al-Albani rahimahullah ta'ala min hadith Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu sikiliza hichi kisa anachokisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kuhusiana na ilmu na mtu kuidhamini elimu. Anasema Anas, kana akhawani ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, palikuwa pana ndugu wawili katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakana ahaduhuma yati an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa ndugu mmoja katika hao ndugu wawili anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya kusoma, alikuwa ni mwanafunzi. Wal akhar, na yule ndugu mwingine yahtarifu, alikuwa anajishughulisha na kazi mbalimbali, anafanya kazi, anamhudumia mdogo wake ambaye anasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu mfanyakazi akaona analemewa, yule talibul ilmi mdogo wake amekuwa mzigo, ushakuwa bwana, angalia mambo yako. Ndio maneno yetu hayo ambayo tunawaambia jamaa zetu wenye kusoma dini. Huyu mfanyakazi huyu akazungumza mfano maneno haya, fashaka almuhtarifu akhahu ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu mfanyakazi akamshtaki ndugu yake kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mimi ninafanya kazi, mwenzangu yafanye kazi, na kwa sasa na ulazima wa kumhudumia yeye, yeye anakaa kusoma tu. Angalia alivyojibiwa huyu bwana. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la'allaka turzaqu bih, huenda wewe unaruzukiwa kwa sababu ya huyu. Si unaona kazi zinaenda, biashara zinatoka, unapata faida, umeongeza biashara, kazini mshahara unaongezeka, vyeo vinapanda, kozi unapewa nyingi tu. Huenda ni kwa sababu ya huyu mnyonge unayemsimamia. Haya, wafanyakazi wangapi, wafanya biashara wangapi wanalijua jambo hili kwamba kusimamia mambo ya dini ni sababu ya kuruzukiwa? Unaweza ukapata riziki kwenye biashara yako kwa sababu ya wanafunzi waliopiga lindo katika misikiti, wamekaa katika marakiz, wanakula kwa sababu ya nguvu yako, wanakunywa kwa sababu ya nguvu yako, Wanavaa, wanalala, wanalipiwa maji, wanalipiwa umeme kwa sababu ya sadakati zako. Unajuaje kwamba riziki zako zinafunguka kwa sababu ya haya? Wallahi, riziki zinafunguka kwa sababu hiyo, bali riziki zinabarikiwa hata kama ni ndogo. Allah anakuonyesha mahala pa kuwekeza. Sipana watu wana riziki kubwa lakini mughaffalun, wana riziki kubwa, kuna kheri ziko katika miji yao, mbele ya macho yao, hawaoni, hawaoni, fursa zinapita. Ni kwa sababu hawako sawa toka mwanzoni mwa jambo lao, wamefunikwa. Na wengine wanalia njaa siku zote, ni wafanya biashara lakini janga njaa, kwa sababu mambo ya msingi ya kidini yanaharibika, ya wanafunzi hawana uwezo wa kuyasaidia, hawana moyo wa kufanya hayo. Chukueni kuanzia leo jambo hili, la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe unaruzukiwa kwa sababu ya yule kijana. Na hapa niyasome maneno mazuri nimeyapenda ya maulama wawili, mmoja katika maulama wa zamani na mwingine katika muasirin. Katika hawa maulama wa zamani ni al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, Abu al-Faraj Abdurrahman ibn Ali Jamaluddin, mwanachuoni wa katikati mwa karne ya 5, kafariki mwaka 597. Kwenye kitabu chake At-Tabsira, kitabu cha mawaidha, fi al-majlis al-awwal fi fadail al-ilmi wal-amal, akizungumzia fadhila za ilmu na kufanyia kazi ilmu, qala rahimahullah ta'ala, al-ilmu shar'i miftahu al-baraka. Msikilize Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, anasema ilmu ya kisheria ni funguo za baraka, warizqu biyadillah, na riziki ipo kwenye mikono ya Allah. Thumma qala bitalabi al-ilmi yaftahu Allahu lil'abdi abwaban lilarzaq walbaraka. Kwa sababu ya ilmu, bitalabi al-ilmi, kwa kutafuta elimu, yaftahu Allahu lil'abdi, anafungua Allah kumfungulia mja wake abwaban lilarzaq, milango mbalimbali ya riziki, walbaraka, na milango ya baraka. Thumma yaqul waqad yatakaffalu Allahu litalibi alilmi almukhlisi birizqihi, na huenda akamdhamini Allah mwanafunzi mwenye kusoma ilmu ambaye ni mkweli. Sikiliza haya maneno ya Sheikh, hajayaachia maneno, ameyafunga, wewe unaingia. Yaqul rahimahullahu ta'ala, waqad yatakaffalu Allahu litalibi alilmi almukhlisi birizqihi, na huenda Allah akamdhamini mwanafunzi anayesoma ilmu ambaye ni mkweli, akadhamini riziki yake. Thumma yaqul au yarzuquhu alilma alladhi huwa afdalu alarzaq, au Allah akamruzuku mwanafunzi elimu ambayo ndiyo riziki bora kuliko zote. Sikiliza hapo, au Allah akamruzuku wewe mwanafunzi elimu ya dini ambayo ndiyo bora kuliko riziki zote. Aina almughaffalun min tullab alilm min hadha alkalami min hadha alimami an-nihrir, wako wapi walioghafilika ambao wanachezewa na sheitani katika wanafunzi waliosoma ilmu? Wako wapi na haya maneno ya huyu mwanawachuoni mkubwa wa umma al-Imam Ibn al-Jawzi? Anasema ilmu ni miongoni mwa riziki bora ambazo anapewa mtu. Utashangaa mwanafunzi anakuwa mnyonge kwa sababu tu kuna watu wamemzidi majumba, kuna watu wamemzidi magari, kuna watu wamemzidi mitaji ya biashara na mfano wa haya katika mambo ya kilimwengu, anakuwa mnyonge. Lakini Allah kampa ilmu. Kuna mamilioni ya watu wanawazidi ilmu, bali wanatamani wapate kile kiwango chake cha ilmu, bali hata robo yake. Hakuna watu hawa ambao amewazidi watu ilmu, lakini halioni hilo. Yeye anaangalia vile ambavyo wenzio wamemzidi katika dunia. Kumbe miongoni mwa sababu kubwa za riziki ni ilmu, na hiyo ilmu yenyewe ni katika riziki kubwa kuliko zote. Chukueni hiki, Mwanawachuoni mwingine katika wanawachuoni wa zama zetu, Al-Allamatu Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala wa tayyaba tharah. Ibn Baz katika majumui ya fatawa zake juzuu ya kwanza ukurasa wa 350 anasema, wa ma'lumu anna husul al-ilmi min afdali al-arzaq, na ni jambo lenye kufahamika anna husul al-ilm, kwamba kuipata ilmu min afdali al-arzaq, ni miongoni mwa riziki zilizokuwa bora zaidi. Anaielezea hiyo riziki, wa huwa khurujun min dhiqi al-jahli wa dhulmatihi, hiyo riziki ya ilmu ni kutoka katika dhiki ya ujinga na kiza cha ujinga, ila si'ati al-ilmi wa nurihi, na kuelekea katika upana wa elimu na nuru ya elimu. Waqala Allah ta'ala, Sheikh anasema na amesema Allah ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yeyote mwenye kumcha Allah anamjalia yeye huyo mcha Mungu katika jambo lake wepesi. Ibn Baz anamalizia maneno yake anasema, wa husulu al-ilmi an-nafi', na kuifikia ilmu yenye manufaa, min a'zami at-taysir, ni miongoni mwa wepesi uliokuwa mkubwa zaidi, wa tashil, na urahisi ulio mkubwa zaidi. Kisha anasema lianna talib al-ilmi ash-shar'i, kwa sababu mwanafunzi anayesoma elimu ya kisheria, yudriku biilmihi, anaweza kufahamu kwa sababu ya elimu yake, min wujuhi alkhairi, kuzifahamu njia mbalimbali za khairi, wa asbabi najat, na kuzijua njia za kuokoka, ma la yatayassaru liljahil, kiasi ambacho hakiwezi kuwa rahisi kwa mtu mjinga. Huyo mwenye kusoma elimu ya kisheria, Al-Allama Ibn Baz anasema anaweza kudiriki kwa sababu ya elimu yake njia mbalimbali za kheri na sababu za kuokoka, kitu ambacho ni kigumu kukidiriki mtu mjinga. Aina tulabu alilm, aina dua, aina almashayikh min hadha alkalam? Wako wapi wanafunzi wa elimu ya kisheria? Wako wapi walinganizi? Wako wapi mashekhe ambao wanayafahamu maneno haya? Nikimalizia hutuba yangu kwenye kipengele hiki, nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu, kusoma dini ya Allah, chukueni haya maneno, kama hukuyaelewa leo, insha Allah siku za mbeleni utakuja kuelewa. Kama huoni leo, Allah atakufungua macho yako, utakuja kuona. Lakini wallahi pana watu wanapitwa na lau wasipozinduliwa na Allah kwenye ghafla waliokuwa nayo, umri utakatika na watakuja kujutia. Nawaambia hivi, kusoma dini kwa ukweli, ukasoma dini lillahi, ni sababu kubwa ya kusahilishiwa riziki. Walichukue hilo wale wa kweli waliosoma dini lillahi wakataalamika, ikafikia mahala umma unahitajia elimu yao, kwamba akiwa hayupo wanaona pana pengo. Watu hawa hawajawahi kupata dhiki ya riziki, na maisha yao ni maisha kama ya watu wengine, tena wenye kufanya biashara kubwa, na huenda wanawazidi watu wengine, huenda wanawazidi watu wengine. Wasomaji wa dini hawajawahi kunyimwa riziki, chukua hilo. Lakini elimu ya dini peke yake, la pili hili, elimu ya dini peke yake ni riziki kubwa ambayo mtu hupewa na wengi wamenyimwa. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Mtume anasema yule ambaye Allah anamtakia kheri humpa elimu katika dini. Elimu ya dini ni riziki, si kila mtu kapewa, na ndio maana wengi hawana, wengi wana mali, wengi wana vizazi, lakini wachache wana elimu ya dini, kwa sababu ni riziki kubwa. Allah anawahitari baadhi ya waja wake wakawapa riziki hiyo. Kwa kufuatia haya mawili, nielekeze nasaha zangu kwa walimu, wanafunzi wetu na Na wanafunzi wenzetu na kwa mashekhe mbalimbali, tusitoe katika msingi huu, tuusimamie msingi huu wa elimu ya dini. Ni msingi wenye baraka, na tusikubali kuliacha jambo hili la kusoma na kusomesha elimu. Tusikubali kuliacha jambo hili tukatanguliza jingine. Ni mamoja tumeangaliwa na hao tunaowasomesha au hatukuangaliwa, tubakie, kwa kuwa hii ni riziki Allah ametupa ya elimu. Lazima tufanye infaq, lazima tuitoe kama vile ambavyo matajiri wanapewa mali wanazitoa, na wale watu wa elimu wamepewa elimu. Ndio Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yamenukuliwa maneno yake na wanawachuoni wengi akisema, radhina qismata aljabbari fina lana alilmu waliljuhali malu. Tumeridhika, Ali ibn Abi Talib anasema tumeridhika na mgao wa Allah aliyotupa sisi, tuna elimu na wajinga wana mali. Elimu ni riziki ambayo wengi wameikosa katika wajinga. Usiumbe mtu asikutoe hapo. Lakini hamuangalii historia ya manabii anbiyaullah. Ukisoma sura Shuara, Allah amewataja manabii wengi. Nyie mnasoma Qur'an, katika manabii waliotajwa Nuh alayhi salam, Hud alayhi salam, Salih, Lut, Shuaib. Allah amewataja manabii wake hawa kwa makarama mbalimbali, lakini kuna kauli moja imekaririwa, manabii wote walikuwa wakisema, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Manabii wa Allah wakiwaambia watu wao, wama as'alukum alayhi min ajrin, na wallahi siwaombeni kwa sababu ya dawa ninayoifanya ujira wowote, in ajriya illa ala rabbil alamin, haukuwa ujira wangu isipokuwa kwa Allah Mola mlezi wa walimwengu. Manabii wa Allah. Maneno haya katika sura Shuara kaisome, yamekaririwa. Manabii wote wanawaambia watu wao, mimi siwaombeni ujira kwa sababu ya dawa ninayoifanya, sitaki mnilipe, malipo yangu ni kwa Allah Mola mlezi wa walimwengu. Hadha kalamu kathir min anbiya illah, bali ibadullahi as-salihun, waja wa Allah wema, nayo alikuwa ni maneno yao ni haya haya, kwamba wanachokifanya katika amal ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soma katika sura al-Insan, Allah anawazungumzia al-abrar, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah anawazungumza waja wema, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi, waja wema katika kazi zao walikuwa wanalisha vyakula juu ya kwamba wao wanahitajia, ala hubbihi, juu ya kuhitajia chakula hicho, lakini walikuwa wanawalisha watu wengine, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wakiwalisha maskini, wakiwalisha mayatima na mateka, kisha wakiwaambia innama nut'imukum liwajhi llah, na kwa hakika si vinginevyo tunawalisha kwa kutafuta uso wa Allah, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutokea kwenu malipo wala shukurani. Utamkuta talibul ilm anaacha kusoma ilmu kwa sababu watu hawamtazami. Ajibu wallah. Utamkuta dai almuallim, mlinganizi, mwalimu, anaacha kufanya da'wa, anaacha kusomesha, anaacha uimamu, anaacha kutoa khutba, anaacha kuswalisha, anaacha kadha wa kadha katika amal kwa sababu watu hawamtazami. Aina anta min kalami llah wa min kalami rusulihi wa min kalami ahli alilm. Akili zako ziko wapi? Haya mambo mawili haya niliyoyataja leo tuyashike, ni miongoni mwa sababu za kubarikiwa katika riziki: kuoa Kwa kutafuta kujihifadhi. Watafaquhu fi dinillah. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Aqim as-salah.